Hujambo, na kama unajiunga nasi hivi sasa, kipindi ni Morning Trumpet. Mimi ni Jamal Hashim ninayekuletea matangazo haya, na sasa niko na Beti Omara. Habari za wakati huu?
Nzuri, habari.
Kwema Beti.
Kwema tu.
Unaendeleaje?
Naendelea vizuri kabisa.
Naona leo umependeza zaidi.
Asante. Na unapendeza.
Asante sana. Kuna hii sakata la nani, la mama kuchinja watoto wake 6. Nimeliona ukiwa na nani, na wanakijiji waliamua kumua mama au mama alijua mwenyewe.
Sasa wakati wanamdhibiti na nini, wengine walikuwa na hasira.
Hii ni ile tofauti na ile ya jana ile.
Ndio hiyo hiyo.
Ndio ile. Ile ya jana ilikuwa inasema kwamba alijua mwenyewe.
Hapana, alikuwa akidhibitiwa.
Okay. Basi ndio taarifa hiyo kutoka Tabora. Naona sasa mifuko ya plastiki sasa inaanza huenda isitumike tena ifikapo mwezi wa 6. Na hiyo ni hakika kabisa baada ya tangazo la jana la waziri wa mazingira January Makamba.
Kweli.
Hatua hii ni inaleta taswira nzuri sasa na ya kuonesha kwamba miji yetu itakuwa misafi. Sababu si unajua mifuko ya plastiki si unajua nani haiozi ile.
Na kutunza mazingira.
Ukisha nani ukitupa ile basi ndo nani, na inapochomwa na yenyewe inatoa ile harufu. Na inasemekana mifuko ile kwamba harufu yake ile, ule moshi ule ni sumu, wanavyosema hivyo, wanavyodai. Mara nyingi ukiwa unavuta vuta ile harufu inaweza ikakupa maradhi, maradhi ambayo hayatarajiki.
Kweli kabisa.
Haya ni mambo ya jijini Dar es Salaam pamoja na Tabora huko, ambapo huyo mama tunaambiwa ameua watoto wake 6 na yeye kuuawa. Sasa ni wasaa wa mapitio ya magazeti na kuhakikisha basi tunakupitisha vyema katika magazeti ambayo yametufikia hapa studio. Lakini ukumbuke kwamba leo tutakuwa na mada mbili. Tutakuwa tukijadiliana kuhusiana na mradi wa e-kilimo na namna utakavyoleta urahisi kutumia teknolojia katika kutatua matatizo yanayowakabili wakulima. Na sehemu ya pili tutafahamu kuhusiana na mradi wa usambazaji wa gesi asilia nchini unavyotekelezwa na shirika la maendeleo la petroli hapa nchini. Mkononi na magazeti na gazeti la Mwananchi na gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii na gazeti la Mwanaspoti, gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo.
Nina magazeti Habari Leo, Gwiji la Habari Tanzania, Tanzania Daima, Sauti ya Watu, Majira pamoja na gazeti la Bingwa.
Karibu katika mapitio.
Habari Leo, gazeti hili katika ukurasa wake wa mwanzo ni raia wa EAC nje wazijaza noti nchi zao. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Serikali ya wabana wazalishaji mifuko ya plastiki nchini. Makubaliano bomba la mafuta kukamilika Juni. Habari ni katika ukurasa wa pili. Wasomi watoa ya moyoni sakata la spika na CAG. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Na safu ya CAG na kisa cha mtego wa panya. Habari ni katika ukurasa wa ndani pia. Katika habari picha hapo ni mwenyekiti wa taifa wa CCM Rais John Magufuli akiongozana na makamu mwenyekiti wa chama hicho Zanzibar, Rais wa Zanzibar Dr. Ali Mohamed Shein kuelekea kwenye ukumbi kwa ajili ya kikao cha kamati kuu ya halmashauri kuu ya taifa ya CCM kilifanyika katika ukumbi wa Chamwino jijini Dodoma siku ya jana. Ukurasa wa mwisho umeandika kocha Serengeti ataja kilichowaponza, Kamerun yaianzisha Guinea AFCON, Msuva wanyama wa mkamia Main. Habari ni katika ukurasa wa mwisho. Mwakyembe ana imani na Serengeti Boys, Ngorongoro Race ya Afrika Mashariki. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Na katika habari picha hapo ni beki wa Guinea Ibrahim Kofana kushoto akiwania mpira na kiungo wa Cameroon Steve Regis wakati wa mchezo wa fainali za Afrika kwa vijana chini ya umri wa miaka 17 uliochezwa katika uwanja wa Azam Complex Chamazi, Dar es Salaam siku jana, na Cameroon ilishinda kwa mabao 2-0.
Nikamate gazeti la Mwananchi Jumanne Aprili 16, 2019. Habari kubwa hapa ni fursa mpya mifuko ya plastiki, wadau waeleza watakavyonufaika na zuio lake.
Januari 1, siku ya mwisho wafanyabiashara na wazalishaji nchini kuuza mifuko ya plastiki. Ruksa, zuio hilo halitahusisha vifungashio vya baadhi ya bidhaa kama maziwa, dawa na pembejeo za kilimo. Kiasi kitakachotumia kiwanda cha Hashon Group kubadilisha mitambo yako kuzalisha mifuko badala bilioni 1. Hakuna mjadala tena kuhusu mifuko ya plastiki. Atakayezungumza anatuchelewesha kwa sababu athari zake zinajulikana. Waziri Januari Makamba akisema hivyo hapo jana alipokutana na wadau wa uzalishaji wa masuala ya mifuko. Wapinzani waishtaki serikali mahakama ya East Africa. Mara CDC wanaoweka watu mahabusu bila sababu kushtakiwa. Ungamo la mshtakiwa la gusa wengi. Amnyonga mtoto baada ya kuwadai wazazi bilioni 10 za kumkomboa. Habari kubwa hiyo. Amnyonga mtoto baada ya kuwadai wazazi milioni 10 za kumkomboa. Hiyo ni habari kubwa katika gazeti hili la Mwananchi. Uingereza Marekani zazidi kupambana kuhusu Zanzibar kuingia muungano. Profesa wa elimu aibua mjadala lugha ya kufundishia. Na ukurasa wa mwisho ni michezo. Kesi Yanga ngoma bado nzito. Kocha Taifa Star afunguka kuanza na Senegal AFCON. Serengeti Boys yapewa mchongo kuiua Uganda. Hilo ni gazeti la Mwananchi ukurasa huu wa michezo.
Tanzania Daima, sauti ya watu, habari kuu katika ukurasa wake wa mwanzo ni Ndugai Ng'oka, wapinzani wamgeuzia kibao, wapinga kuligeuza bunge kuwa mali yake. Habari ni katika ukurasa anasema Ndugai Ng'oka. Okay, hapo sawa. Ndugai Ng'oka, wapinzani wamgeuzia kibao, wapinga kuligeuza bunge kuwa mali yake. Habari ni katika ukurasa wa 4. Na kama inavyoonekana hapo katika habari picha ni mwenyekiti wa Chadema Freeman Mbowe akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam jana kuhusu kufungua kesi katika mahakama ya Afrika Mashariki kupinga muswada wa vyama vya siasa. Habari ni katika ukurasa wa ndani, lakini pia kuna picha za Spika Ndugai pamoja na CAG Assad. Mbowe aongoza vyama vya siasa 8 kuishtaki serikali, wafungua kesi mahakama ya Afrika Mashariki, waainisha vifungu 12 hatari sheria ya vyama vya siasa. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Lakini pia kuna picha ndogo hapo ambayo ni mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa benki ya CRDB Ali Lei wa pili kushoto akimkabidhi mkurugenzi mtendaji wa TANESCO Dr. Tito Mwinuka dhamana ya makubaliano ya ujenzi wa mradi wa umeme wa Stiegler's Gorge jijini Dar es Salaam siku ya jana. Na kushoto pia ni mkurugenzi wa benki ya CRDB Abdul Majid Nsekela na balozi wa Misri nchini Mohamed Abulwafa. Watoto wawili wafa kwa kufunikwa na tumbaku. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Kesi ya mauaji mwanafunzi Moshi yazidi kushika kasi, CCM Songwe wanyukana. Na katika ukurasa wa mwisho kumeandikwa Simba full kujiamini Tanga. Habari ni katika ukurasa wa mwisho. Wakimbiaji wachangamkia fomu Ngorongoro Race. Mirambo asema bado Serengeti Boys ina nafasi ya Brazil. Yanga ngebe tupu Morogoro. Habari ni katika ukurasa wa ndani wa gazeti hili la Tanzania Daima, sauti ya watu.
CAG Assad bado ngoma bado gumzo, jinamizi lake bado latanda bungeni. Vyama vinane vyatoa tamko zito, mjadala wazidi kushika kasi mitandaoni. Mtoto auawa kwa panga kitandani akiwa na mama. Wabunge upinzani wahoji kauli ya mkuu wa majeshi. Habari picha ni baadhi ya viongozi wa vyama vinane vya siasa wakisaini tamko la pamoja jijini Dar es Salaam. Walitangaza kufungua kesi katika mahakama ya Afrika Mashariki kupinga sheria ya vyama vya siasa namba 1 ya mwaka 2019. Pia walizungumzia sakata la spika wa bunge Job Ndugai na CAG Profesa Musa Assad. TRA ya kusanya trilioni 11.9 miezi 9. Ukurasa wa mwisho ni michezo.
Kocha atoa msimamo kipa Serengeti Boys. Simba Yanga zatangaza vita. Coast Mtibwa Sugar kazi wanayo kesho Mkwakwani na Jamhuri, makocha wasema. Habari picha ni Mohamed Salah akishangilia kwa staili mpya baada ya kuachia mkwaju wa takriban yadi 30 uliojaa moja kwa moja nyavuni na kuiandikia Liverpool bao la pili wakati ikishinda 2-0 kwenye mechi ya ligi kuu England dhidi ya Chelsea iliyopigwa uwanja wa Anfield juzi. Watu wa michezo wanajua maneno hayo, yadi 30 uliojaa moja kwa moja nyavuni. Hilo ni gazeti la Mwananchi mwanga wa jamii.
Nipashe mwanga wa jamii.
Hilo ni gazeti la Nipashe mwanga wa jamii.
Gazeti la Majira, habari kuu katika ukurasa wake wa mwanzo ni vyama vya upinzani vya mvaa spika ni katika sakata lake na CAG, vyamtaka asilichonganishe bunge na ofisi ya rais, vyatinga mahakama ya Afrika Mashariki kupinga sheria ya vyama vya siasa. Habari ni katika ukurasa wa ndani. TAKUKURU ya waonya wakulima wa tumbaku, serikali yasisitiza mifuko ya rambo kuondolewa sokoni, walimu watakiwa kubuni miradi binafsi, wavuvi wapigwa msasa kuhusu zana za uvuvi. Na Shaka asema Tanzania Msumbiji kuendeleza mahusiano, msomi aliyekosa kazi adukua mfumo wa serikali kujiajiri alipwa mshahara. CCM yatangaza jina la mgombea jimbo la Nasari. Ukurasa wa mwisho umeandika Coastal Mtibwa ya wazipiga mkwara Simba na Yanga. Habari ni katika ukurasa wa mwisho. Na mzimu wa Ruge bado wa mtesa Nandi, Azam ya wafuata Ndanda Kibabe, na kocha Serengeti Boys awapa matumaini wa Tanzania. Na katika habari picha hapo ni mshambuliaji wa Liverpool Mohamed Salah katikati akishangilia goli la pili akiwa na mchezaji na wachezaji wenzake baada ya kuifungia timu yake bao safi katika dakika ya 53, huku Sadio Mane akifunga la kwanza katika dakika ya 51 katika ushindi wa bao 2-0 dhidi ya Chelsea juzi. Mchezo uliofanyika katika uwanja wa Anfield kwenye mchezo wa ligi kuu ya England.
Ni kamati gazeti la Mwanaspoti, gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo. Habari kubwa hapa ni kumekucha Yanga, mashine ya Zahera ikishuka mtaumia. Mara pa Taifa Star watupwa kwa Mane. CAF ya ichongea Simba, wagosi wapewa onyo. Ferguson atia mkono Man United. Kocha wa zamani huyo wa Manchester United ameamua kuvalia njuga mchezo wa marudiano kati ya Manchester United na Barcelona, mchezo huo utakaochezwa Hispania. Naye ameamua kutia fitina kidogo. Unajua mambo ya mpira na fitina. Ukurasa wa mwisho wa gazeti hili ina picha kubwa ikimuonesha kocha wa zamani wa Manchester United Sir Alex Ferguson, likiandika kwamba fitna, Ferguson aongoza mapambano leo. Ni mapambano gani basi hayo? Gazeti hili la Mwanaspoti likikufahamisha hayo mapambano ambayo Sir Alex Ferguson ambayo ameongoza. Huyu ni kocha wa zamani wa timu hiyo ya Manchester United ambaye naye atakuwepo katika kuhakikisha basi timu yake inaingia ama itaondolewa katika mchezo utakaochezwa Hispania na kati yake na Barcelona. Hilo ni gazeti la Mwanaspoti.
Gazeti la Bingwa, habari kuu katika ukurasa wake wa mwanzo ni Aussems asema uzoefu kimataifa utaipa ubingwa Simba, adai mwendo wa pointi 3 unaanzia kwa Coastal Union kesho. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Yanga yatua Moro na hesabu kali, habari ni katika ukurasa wa pili. Serengeti Boys bado wana nafasi, habari ni katika ukurasa wa ndani. Na Solskjaer apanga kufanya maajabu Camp Nou, habari ni katika ukurasa wa ndani pia.
Wanatoka ndio habari kuu katika ukurasa wa mwisho wa gazeti la Bingwa. Ni Solskjaer apanga kufanya maajabu Camp Nou, kocha Barca ampiga kijembe, Salah bado mechi 4 tuwe mabingwa. Ajax full mzuka, unaambiwa Juve kukomaa mwanzo mwisho. Sterling amwagiwa sifa kibao. Habari ni katika ukurasa wa mwisho wa gazeti hili la Bingwa. Nilikuwa na magazeti Habari Leo, Gwiji la Habari Tanzania, Tanzania Daima, Sauti ya Watu, Majira pamoja na gazeti la Bingwa.
Mkononi kwa na gazeti la Mwanaspoti, kata kiu ya michezo na burudani, gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo. Nilikuwa na gazeti la Nipashe, Mwanga wa Jamii, nilikuwa na gazeti la Mwananchi. Kwa nukta hii ndio mwisho wa mapitio ya magazeti, na sasa nimruhusu mwenzangu Betty Omara aweze kupumzika na kesho na kisha atarejea kwa ajili ya kipengele cha burudani. Mimi naendelea zaidi na zaidi. Tunapumzika na tukirudi utakuwa ni wasaa wa mada ya siku, na leo tutaangazia sehemu mbili ama mada mbili. Mada ya kwanza tutaangazia teknolojia ya kilimo, na mada ya pili tutaangazia usambazaji wa gesi asilia nchini, ambapo mradi huu unatekelezwa na Shirika la Maendeleo ya Gesi hapa nchini. Tupate mapumziko mafupi na kisha tutarejea kuendelea zaidi.